Nasimama hapa kwa niaba ya wabunge wa mkoa wa Kagera kwa ujumla wetu, na nashukuru kwamba Mheshimiwa Oscar Mukasa ameweza kufika, lakini wale wengine kama mnavyojua vikao vya bunge vinaendelea kule Dodoma. Sasa ikaonekana kwamba mimi ndio nimepata ruhusa ya spika kuja huku kuhakikisha kwamba na sisi tunashirikiana na wadau. Kwanza ni jambo la kujivunia sana sana kwamba rais wetu aliweza kufunga hili goli, sitalita la mkono, lakini naomba tulipigie makofi. Mambo alipoyakuta wakati anaingia ofisini, naweza kusema kwamba hapo ulikuwa naona kwamba kweli alicheza kama Pele kwa wale wachezaji wa mpira, kwa sababu bomba hili lilikuwa linaenda Kenya, lakini akalikwapua akalirudisha huku. Tupige makofi akusikie jamani. Nilipata bahati ya kushiriki kule Chongoleani pale mlipokuwa mnatia mkataba wakati Rais Museveni alikuja, na mimi naweza kusema kwamba palikuwepo na ucheleweshwaji katika kuanza kwa mradi huu kwa upande wa Uganda, kwa sababu katika kukubaliana kwamba mafuta yao yapitie wapi na kampuni ya Total ambao na wenyewe sina budi ni private sector, lakini naomba na wenyewe tuwashukuru kwa kuleta mradi wao huku, kwa sababu bomba ni la mafuta ya Uganda, lakini kama mnavyojua kwa teknolojia tumesikia makampuni matatu makubwa ambayo yatashiriki katika mradi huu, tukae nao vizuri, kwa sababu wamekuja nao ni wawekezaji wakubwa na ni muhimu sana kwamba twende nao vizuri. Sasa sina budi kumshukuru pia Rais Museveni ambaye kama mnavyojua na yeye ni mwana Kagera na kijiji chake wakati yuko uhamishoni alipigania tuseme uhuru wa Uganda au utawala bora Uganda, alikaa Muleba. Kwa hiyo sina budi kusema kwamba alikaa katika kijiji cha Muhutwe mradi, kwa hiyo na mwenyewe ni mdau katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Kalemani, hauko peke yako. Ninyi majirani yetu wa Chato ni wadau wakubwa, lakini pia katika Lake Province sisi ambao tuliishi tukaona mkoloni, hii yote inaitwa mkoa wa Ziwa Magharibi. Sasa ninyi wana wa Kagera, waziri amesema clearly na mtaalamu amesema wanatafuta kampuni za ulinzi, wanatafuta kampuni za ujenzi, wanaweka vituo sijui vya, nimesikia vituo viwili vitatupitia. Nilikuwa mimi naombi maalum, tunaomba specific information. Tunaomba semina hii ituambie ni kata zipi. Tumesikia kwamba kata kama ni ngapi? Kata 20 zinapitiwa mradi huu, lakini zile za mkoa wa Kagera ni zipi kwa majina? Tumesikia vijiji vinapitiwa, tunaomba tujue kwa majina kusudi tuwe specific, au sio? Kwa sababu swala hili ni specific. Tunajua kwa wale waliofidiwa bomba linapita wapi, lakini sasa habari hii ilikuwa haijatoka vizuri, na hao wenzangu ambao wamenituma wako Dodoma wangependa pia kujua kusudi kila mtu aanze kushughulikia eneo lake, kwamba katika kuangalia njia sahihi, kigezo kikubwa cha Tanzania ilikuwa ni utulivu, kwamba pale hakuna vurugu. Kwa hiyo mtu atarajii kwamba tutakuwa na vurugu, kwamba usalama wa bomba pia ni muhimu, lakini pia usalama wa raia. Sasa Mheshimiwa Waziri, katika kulinda hili bomba hili wala sio project, hiyo ni kitu cha kudumu, au sio? Kwa sababu sasa hivi tuna changamoto za magaidi, kuna watu wengine wamechanganyikiwa, wengine wanajifunga mabomu. Sasa mtu anaweza akaamua kuharibu huu mradi. Kwa hiyo swala la ulinzi ni muhimu sana. Sasa kusudi ulinzi uwe endelevu, mimi naomba nichukue nafasi hii kusema kwa upande wa Muleba tulishajiandaa. Tulijiandaa kwanza, tulianza na inspector wetu, Inspector Janet, nadhani huko huku siko Bukoba, lakini alitrain vijana katika mafunzo ya mgambo. Tukafanya special training kwamba hili bomba hili linalopita, maana yake kata la Muleba nadhani kama 6 7 ambazo zinaguswa na huu mradi. Sasa Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa RC hapa, sisi tulishajipanga. Kwa hiyo inspector wakafanya training, vijana wapo, wanachokisubiri sasa cha uhakika ni kwamba lazima waandikishe kampuni za ulinzi waweze kulinda hili bomba. Na mimi naomba nipendekeze kwamba sera mtusaidie, kampuni za ulinzi za kulinda hili bomba haziwezi kutoka Dar es Salaam kuja kulinda bomba la Muleba au la Misenyi au la Kyaka. Tunapozungumza local content hapa tunamaanisha kwamba zile ambazo na wewe umeligusia kidogo ziko katika maeneo. Sasa kuna sekta fulani hususan ya ulinzi ambayo ningependa kabisa mimi nipendekeze, na napendekeza kwa niaba ya wawakilishi wenzangu ambao wametuma hapa kwamba tunaomba decentralization ya kazi fulani, kwa sababu lazima nikiri hapa katika sekta ya ukandarasi Kuna makampuni mengi hapa ya wenyeji sasa hivi yako vijiweni, au sio? Yanashindwa kushindana hata kwa kazi ambazo ziko ndani ya halmashauri. Sasa leo tunazungumzia bomba hili. Bomba hili lazima liwe salama, na bomba hili litatishiwa na mtu yeyote ambaye ataona kwamba yeye hajafaidika nalo, ametoa ardhi. Mbali ya fidia, kuna faida za kudumu, ndicho kitu kikubwa anachokiona. Mheshimiwa Waziri, tunaomba na wewe uweke scholarship, watoto wetu wengine waweze kwenda kusomea hizi fani, la sivyo local content itabaki tu kwenye kusomba mizigo na usafirishaji, lakini tungependa pia local content, maana hili bomba hili kama unavyosema, ambayo ni heating technology kwa kusafirisha mafuta, itataka utaalamu na utaalamu utahitajika kwa muda mrefu. Sasa Mheshimiwa RC hapa, viongozi wa mkoa, tunazo shule zetu, tunavyo vyuo vyetu, tunaweza pia tukaangalia sekta ya elimu inaingiaje katika kulipokea bomba hili kwa mkoa wa Kagera.